Alichukua pasi akampa Kibu D, Kibu D akaamua kuiruka kidogo akamwachia Somba Somba Onana.
Sasa hivi tunataka tufyeke mnyama akija tu yoyote tunakula.
Na miongoni mwa timu bora barani Afrika huwezi kuacha kuitaja Simba Sports Club pamoja na Wydad Casablanca na timu nyingine kama hizo ambazo zinashabihiana uwezo na timu hizo. Jana kulikuwa na mchezo kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba alibuka mshindi kwa magoli 2-0. Magoli yote yakifungwa na Willy Essomba Onana ambaye ni ingizo jipya kwa upande wa Simba Sports Club. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, msimamo unasalia ASEC Mimosas akiongoza katika nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya alama 10, akifuatiwa na Simba Sports Club akiwa na alama 5. Nafasi ya tatu akiwa ni Jwaneng Galaxy akiwa na alama 4 na nafasi ya mwisho akiwa ni Wydad Casablanca akiwa na jumla ya alama 3. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu, niwakumbushe tu kidogo kwamba Simba dhidi ya Wydad katika mechi 4 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mechi 2 na Wydad ameshinda mechi 2 katika mechi 4 ambazo zimepita. Na katika mechi hizo Simba ndio anaongoza kwa kushinda magoli mengi kwa sababu jumla ya mechi 2 ana jumla ya magoli 3 na Wydad akiwa na magoli 2. Unaona namna gani Simba kama namna hivyo wamejipata mara baada ya kuwa na kilio cha muda mfupi, kuingia toka ingia toka za kufungwa, kutoa sare na mashabiki kupenda hayo mwendelezo wa matokeo hayo. Mimi ni Sports Lady Edita Sanani ambaye napita hapa katika mtaa wa Kamanga kukusanya maoni ya mashabiki wa soka mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo. Na Simba nikukumbusha kwamba imebakiza michezo miwili ya kimataifa katika kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Mechi inayofuata dhidi ya ASEC Mimosas na mechi ya mwisho watacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Unaona ni namna gani Simba wana mlima wa kuhakikisha wanafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Karibu sana, hii ni MPIRAKITAANI na hii ni News Update Media. Endelea kusalia nami. Bada, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Kama kawa, wanakufahamu kwa jina gani?
Jina langu naitwa Salumu aka Shua Boy, mtoto wa Msimbazi.
Shua Boy.
Mtoto wa Msimbazi, sio mwana Jangwani, eh?
Shua Boy, kumbuka yuko Yanga sasa hizi.
Najulikana kama Shua Boy, maana alikuwa anapiga mpira hatari sana.
Tumzungumzie Onana naye.
Onana naye. Onana naye anaitwa aka Somba Somba Onana, ni mtu ambaye anacheza mpira. Watu walikuwa hawamuelewi Somba Somba Onana. Angalia jana ambacho amekifanya Somba Somba aka Onana, Onana naye. We mwenyewe umeona kabisa. Hatari.
Hebu simulia hicho kifanya kidogo.
Alichukua pasi akampa Kibu D, Kibu D akaamua kuiruka kidogo akamwachia Somba Somba Onana, akaipiga ile shuti hatari sana ambayo watu hawajawahi kuiona. Yani inaitwa hatari. Yani shuti ambayo ilipigwa golikipa anashangaa, analala kusini, kaskazini, magharibi na kusini anashangaa. Yani ilikuwa ni hatari dada, wewe acha tu. Somba Somba aka Onana.
Hiyo ilikuwa goli la ngapi hilo ulilotusimulia?
Hiyo ilikuwa goli la pili alisimulia. Goli la kwanza. Ai ai ai, sasa goli la kwanza usiseme. Mtoto Somba Somba Onana aka na lasi fupi, watu wanashangaa, huyu mtu amefungaje hizi lasi, mbona haelewi? Ilipigwa ile pasi akapewa, Akaishuti akaikandamiza hivi, alivyoikandamiza watoto wanashangaa, bado wanashangaa goli la pili linaingia, maana walishangaa goli limeingiaje hili? Mtoto akaweka, yani we, ndani ya dakika 2 mtoto anaweka goli la pili, watu wanashangaa.
Ndani ya dakika 2.
Onana naye wana Simba wenyewe kwanza walikuwa hawamuelewi Somba Somba Onana, lakini alichokifanya kwanza, pasi ilivyokuwa zinapigwa mara ya kwanza kabla goli halijaingia walikuwa wanaguna, kila akishika wanaguna. Sasa naona wamemuelewa Somba Somba aka Onana, aendelee kubaki ndani ya Msimbazi.
Amejipata.
Amejipata Somba Somba Onana, ni hatari sana.
Unamjua Simba?
Na Simba namjua, Simba namjua, Simba namuelewa.
Robo finali tunamuona.
Robo finali anaingia sasa hivi ana pointi 5. Hawa wengine naona wanazubaa wanashangaa. Wao ndio walikuwa wanaongoza ligi, lakini cha ajabu wanaishia mkiani. Wameelewa robo finali ni ipi na watu wao wanatinga robo finali ni ipi. Robo finali ni hatari. Wamegusa wakakutana na tatu, ndio ujue kwamba robo finali ni hatari. Mtu mzima mnyama anaingia anapambana. Maana yeye alishazoea robo finali tunatinga. What? Hata usijali, tuko pamoja kabisa.
Mimi kwa majina yangu ananifahamu kama jina la Nyeganda Safi Nyenye, ila maarufu jina la Nyenye.
Nyenye, shabiki wa Simba.
Nyenye, shabiki lialia wa mnyama.
Jana yale matokeo kwanza wewe uliyapokeaje?
Matokeo kiujumla niliyapokea vizuri kwa sababu ndo hicho ambacho kitu tunachokitaka. Unajua maana ya timu kubwa si kupoteza mchezo. Maana ya timu kubwa ni kupata matokeo. Na ukiangalia katika vilabu 10 barani Afrika, Simba imo. Sasa hapo ndo utajua tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. Unajua sisi Simba huwa tuwazi sana kwenda robo finali. Sisi hesabu zetu ni kufika nusu finali. Sisi ninaamini ya kwamba sisi hesabu zetu haziko vibaya, ziko vizuri. Robo finali tayari tumeshaicheza sisi. Tunaenda nusu finali.
Kwanza kwa michezo ambayo imebaki, mwalimu aingie na tahadhari gani kuhakikisha anapata matokeo?
Tahadhari iliyopo, sisi hatuna cha kupoteza. Matokeo yetu ni ushindi. Hatuhitaji sare, tunataka ushindi kila mechi inayokuja.
Kwa hiyo mwalimu ahakikisha anapata alama 3.
Lazima.
Itakuwa rahisi kweli, maana ASEC sio kitoto.
ASEC tuliwaona walikuja hapa, tulicheza nao, tulikuwa bado tunajitafuta kidogo. Lakini naona sasa hivi kila jinsi tunavyoenda timu inabadilika uchezaji.
Mnajipata hivi.
Ndio. Timu inabadilika uchezaji.
Kingine cha kuongezea ambacho unaweza ukakizungumza kwa mashabiki wa Simba na michezo ambayo imesalia kwa upande wako unaiona namna gani?
Mimi naona wachezaji sasa hivi wameshaanza kuingia taratibu. Watu wanamuimba Onana, Onana, Onana. Lakini kwangu mimi Onana kuna jina nilishampa.
Jina gani?
Kwamba nilishampa jina la mtumishi hewa. Kwa sababu Onana bana anaweza kupata nafasi ambayo yuko kwenye clear chance, lakini akacheza hovyo kabisa. Ndio, kwa sababu sasa hivi jana kafunga. Ameingia kidogo kidogo kwenye timu, tumpe nafasi. Bado hajajipata fresh.
Bado anajitafuta.
Bado anajitafuta.
Kwa pale Simba mchezaji ambaye amejipata kwa upande wako ni nani?
Kwa upande wangu mimi naiona timu sasa hivi bado inajitafuta, hatujajipata bado, hatujafika kwenye fitness yetu.
Mpaka mlambe mtu mkono nini?
Tunataka tumpige mtu 7.
7.
7.
Hapo ndo unasema Simba imejipata.
7. 7.
Au ASEC ndio kwa hizo 7.
Jwaneng Galaxy.
7.
Kilichompata Horoya mwaka jana kinampata Galaxy.
Mimi naitwa Sausi Werema Nyamuhanga.
Shabiki wa timu gani?
Yaani wa Simba, mimi ni damdamu, mimi ni mnyama wa pori.
Tuizungumzie Simba kidogo, jana wameshinda bana.
Yaani Simba jana tulikuwa makini na hatukutaka tutetereke na tulilinda magoli na tulifanikisha.
Mechi zinazofuata mnashinda?
Yaani kila kitu tumejiandaa, hakuna sasa hivi, yani sasa hivi ni kuburuza tu kwenda mbele na kunguruma porini. Tukinguruma swala nakimbia. Yaani wanyama wote wananguruma, tukinguruma tu. Sasa hivi tunataka tufyeke. Mnyama akija tu yoyote tunakula, tunakula.
Unaambia nini mashabiki wenzako wa Simba?
Ndio maana hata miwa tulicheza na miwa, miwa haiwezi kushindana na Simba. Tukafyeka miwa.
Mnafyeka tu.
Tukafyeka miwa ikalala. Wahaya wakasema batuita bojo, batutera bojo. Simba batutera. Tukasema tuko mbele.
Fyeka.
Tukafyeka miwa.
Mechi zinazofuata mnafyeka au mnafyekwa?
Tunataka tufyeke, sijui timu gani inakuja nayo tunataka tuwafyeke. Jana Waarabu walikuwa wanasema chocho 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 chocho.
Anakuja ASEC.
Tukawafyeka.
Kwa anakuja mnawafyeka.
Yaani leo nina raha sehemu yote nikitembea, hata mwili wangu nasema raha raha raha, Simba iko, Simba ipo. Kwenye maisha yangu na uzee wangu ni Simba. Simba damu.
Unaambia nini sasa mashabiki wenzako wa Simba?
Washabiki wangu wa Simba, nasema hivi waendelee kushabikia na waendelee kuwa na moyo wa kushabikia Simba ili tusonge mbele.
Kwa majina yangu naitwa Deo Isa Samuel, kwa jina maarufu naisema naitwa Acha Kabisa.
Acha kabisa. Kwa nini acha kabisa?
Acha Kabisa ni jina ambayo nilijipa mwenyewe kwa sababu ya vituko vya Simba, ya timu yangu Simba.
Kwa Simba ndio alikupa hiyo jina acha kabisa.
Acha Kabisa, ile timu ya Simba ni timu kubwa sana kwa sababu walikwambia, kama unakumbuka kipindi cha Julio alisema hivi, Simba ni timu kubwa. Inatembea mdogo mdogo lakini inafika. Sio kama zile timu zingine sawa sawa, na wanakuambia kwamba timu zingine ni kama gari inayopeleka maiti malaloni, inakuwa ya kwanza kufika alafu inakuwa ya mwisho kutoka. Timu inaenda taratibu, inafika mbali na tutafika mbali.
Wana Simba mmepitia kipindi kigumu hapa katikati, lakini sasa hivi mnaanza sasa, mnajipata hivi.
Ndiyo kipindi tulikipitia, changamoto zilikuwepo, lakini changamoto zilikuwa ndogo ndogo, sio nyingi, lakini ni matokeo ya mpira. Lakini kwa baadaye tutakipata tunachokitafuta. Mradi tumepata kocha, kocha nimemwona ni mstaarabu, kocha ni mleni mzalendo, habagui, anapata muda wa kupanga kikosi na kila mtu anacheza. Ndio maana nakwambia tutafika mbali.
Acha kabisa.
Acha kabisa.
Simba unaiona katika hatua ya robo finali katika michezo ambayo imebaki, ni mchezo mmoja wa nyumbani, mwingine wa ugenini.
Michezo zote zilizobaki ni michezo miwili. Mmoja wa nyumbani huo ni wa kawaida kabisa, huo tunapata pointi tatu zetu zipo. Mchezo wa kule wa away ule ni mchezo wa kawaida. Tulishawaona, tulishacheza nao, hawatupi pressure wale. Walishatuona, wameona muziki kwa Wydad. Wydad wameiona, sisi watatuona kule kwao. Haina shida.
Kingine cha kuongezea kwa mashabiki wa Simba.
Kama mshabiki wa Simba, mimi nataka kwanza, kama alivyosema kocha, kocha ni mzuri. Alafu kocha wasimuingilie. Apewe nafasi nzuri ya kuandaa wachezaji. Kikosi kitakuwa kizuri na tutafika mbali. Mungu yupo, tutafika mpaka fainali. Hata tusipofika fainali, lazima nusu tuingie.
Mzee wangu, kwanza habari za sasa hivi.
Salama, habari.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Nafahamika kwa jina la Emmanuel Kigoda, shabiki wa Simba damdam kabisa.
Shabiki wa timu gani? Simba lialia.
Simba lia mwenyewe.
Mchezo wa jana kwa upande wako ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Simba anapata matokeo magoli 2-0.
Ni kweli Simba jana amefanikiwa kupata magoli 2-0 na washabiki tulifurahi sana kwa sababu tayari ilikuwa imeanza kutupoteza kwamba hatujui mwafaka wake utafikia wapi, Simba atafuzu au hafuzu. Ilikuwa ni swala la kujiuliza sana, lakini kwa matokeo ya jana tulifurahi sana baada ya kupata ile magoli mawili.
Mwalimu alikuwa wapi kwenye ile michezo iliyopita ambayo alikuwa hapati matokeo na jana sasa ndio mkapata matokeo tena ushindi uliotukuka kabisa?
Mwalimu hakukwama. Mwalimu hakukwama sana, lakini mapungufu yalikuwepo kwa wachezaji. Wachezaji hawakuwa na mwelewano mzuri juu ya uchezaji wao, na hasa baada ya wachezaji kuwa wakipewa tuhuma ambazo si sahihi kwao, zilikuwa zikiwaumiza akili, ndipo hata uchezaji wao ndani ya uwanja haukuwa mzuri kiukweli. Kwa hiyo si naomba washabiki, na waomba washabiki wenzangu wa Simba waendelee kutengeneza uvumilivu. Mwalimu aliyekuwepo sasa hivi anaweza kutuletea mafanikio mazuri. Tunaendelea, tunazidi kusonga mbele.
Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Wanakujua kwa jina gani hapa?
Mimi kwa jina naitwa Datius Robert.
Shabiki wa Simba bila shaka. Kwanza umependeza.
Nadhani unajua. Nadhani unajua vizuri sana.
Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Jana mmeshinda bana, unamjua Simba?
Na?
Unamjua Simba?
Namjua Simba, Simba mnyama.
Tuzungumze kidogo mechi ya jana kwa upande wako ilikuwa mechi ya namna gani?
Mi kwa upande wangu sawa, mpaka yani kufika siku ya jana na hizi mechi zilizotoka za nyuma za Robertinho, baada ya kuja kwa ujio mpya wa kocha huyo Benchika, unaona kwanza kwa falsafa yake kuna wachezaji ambao walikuwa wapewi nafasi kipindi cha Robertinho, kwa sasa hivi wanaingia kwenye mfumo wa Benchika. Tukianza kwa Ayubu golikipa, kwa mechi za nani za Robertinho alifeli. Ila tukiangalia kwa mfumo wa Benchika anaonekana kuja kufiti. Hizi mechi tatu mfululizo alizocheza za kimataifa ngapi, mbili na hii ya nani ya ligi kuu ya Kagera Sugar amecheza vizuri sana, ambaye ni Ayubu Lakred. Sawa, ukija kwa upande wa Onana Somba Somba, sawa, kitu alichoonyesha kule Waarabuni kule Morocco alikuja kuonyesha hapa da. Japokuwa kule ugenini hakufunga, hakupata nafasi ya kufunga, lakini anacheza mpira sana, mpira mzuri, anapiga pasi inafika, anarudi nyuma anakaba, kuja kumpunguzia kasi nani Shabalala, anakuja kwenye winga, unaona yani pembezoni anacheza vizuri, anatoa pasi, anarudi katikati, yani kule Wydad alicheza vizuri. Jana kazi aliyofanya nadhani hakuna mtu aliona. Wana Yanga ambao walikuwa wanambeza na sisi na mimi mmoja wapo. Kipindi cha Robertinho au kipindi ujio wa Onana, mimi nilimbeza sana Onana. Kwanza nilijiuliza kwanza Onana alikuwa na kiwango cha kuchezea Simba. Lakini mimi kuja kugundua inakuwa ni mfumo ya kocha au ni kuamini. Bwana huyu mchezaji anataka nini? Nadhani Benchika amejua kwamba Onana anataka nini, anamtengenezea mazingira mdogo mdogo ili aingie kwenye mfumo wake. Nadhani kwa kitu alichofanya jana na mechi ijayo hata asipofunga inamjengea experience au confidence ya kujiamini. Bwana, ijapokuwa sijafanya vizuri lakini najiamini. Bwana, na hakika yani anaingia anajihakikishia nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Mechi inayofuata mcheza dhidi ya ASEC Mimosas. Ya mwisho mnamaliza na Jwaneng Galaxy. Unaona Simba ikipita katika michezo hiyo?
Yani kwa kweli, yani hii ni kama tahadhari kwa ASEC Mimosas au ni kwa tahadhari kwa yoyote yule anayeibeza Simba. Maana yake ASEC alikuja hapa Dar akapata draw 1-1, ila tunaenda kule kwao Ivory Coast. Sawa? Kule kwao tunaenda kutafuta point hii. Yaani kosa point 3 tunatafuta point 1. Kosa point 3 tunatafuta point 1 ili majukumu yetu au malengo yetu tufuzu kwenye kundi. Tunaomba yoyote yule aliyeibeza Simba kwa Mkapa mechi ya ASEC, yule kule hatuwezi kufungwa, tunaenda kudraw au kushinda. Yaani kupoteza kwa Simba kule ni kudraw.
ASEC anakula ngapi?
Yaani hapo, yani hata kule goli moja, ila cha msingi ni pointi 3. Tutoke 3-3, 4-4, 5-5, sisi tunachotaka pointi 1 na kuendelea juu. Pointi 3 au pointi 1.
Unaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi mashabiki wa Simba kwa sasa hivi naomba tutulie, timu itarudi kwenye mfumo ambao tulikuwa tumeizoea, mpira biriani, tutarudi mdogo mdogo. Maana sasa tulikuwa tunacheza mpira kokoto. Sasa tunataka toka kwenye ile mpira kokoto turudi mpira biriani. Yaani hapa Bongo inajulikana timu ambayo inapiga pasi nyingi, pasi bilioni ni Simba. Hao wote unaona kwamba wanacheza pasi, sio unapiga pasi ngapi wanaiga. Simba inapiga pasi bilioni. Pasi bilioni zitakuja. Yaani hao wanaenda wanakopi tu kidogo mfumo wa Simba, lakini bado sisi tunategemea ule mfumo wa Simba wa pasi bilioni unakuja.
Nikushukuru sana mtazamaji wa News Update Media katika kipindi cha MPIRAKITAANI kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Sports Lady Editor saa 8 katika kuhakikisha na kujuza yote ya kisoka, hususan mara baada ya kutamatika kwa mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Simba alishinda magoli 2-0. Somba Somba Onana akatupia yote wavuni ndani ya dakika 36 na dakika 38. Nyuma kamera alikuwa ni Dice TZA. Hii ni News Update Media, endelea kusalia nasi, kusubscribe, kulike, usisahau kucomment.